Maafisa wa polisi mjini Mombasa wanachunguza kifo tatanishi cha afisa mmoja wa polisi aliyeripotiwa kufariki nyumbani kwake katika eneo la Kiembeni.
Na marehemu Michael Mwita alikuwa akihudumu katika kituo cha Kiembeni kabla ya mwili wake kupatikana nyumbani kwake akiwa amefariki huku godoro alilokuwa akitumia likiteketea.
Na Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti Mombasa.
Mara ya mwisho Michael Mwita kuripoti kazini ilikuwa ni siku ya Ijumaa usiku wa manane kuamkia leo. Alirudi nyumbani, ila asubuhi majirani walipoamka walipigwa na butwaa baada ya harufu ya kuchomeka kwa godoro iliyokuwa imetapakaa kwenye mlango na dirisha lililokuwa karibu.
Tulivyoamka asubuhi tukaona mlango wa nyumba yake ni kama una rangi nyeusi la alama ya kuchomeka. Ndio tukaanza kujiuliza kwani nyumba yake imefanyika nini? Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kumpigia simu, manake na namba yake ikawa inaita na haijibiwi. Ndio tukaamua sasa, hapana, hii nyumba ni kama kumechomeka vitu ndani.
Boni Konde ndiye bawabu katika makazi alimokuwa akiishi marehemu Michael Mwita. Baada ya kushuhudia kilichokuwa kimejiri machweo, alimpigia simu mara kadhaa bila ya mafanikio na kuamua kuripoti tukio hili katika kituo cha Kiembeni alikokuwa akihudumu.
Ndio tukaja kwa dirisha, tukajaribu kung'ang'ana na dirisha. Tulivyofungua dirisha moja, tukakuta ndani kuna vitu vimeungua na yeye mwenyewe pia ameanguka mlango wa choo. Sasa sisi hatujaribu kuingia ndani, ndio tukachukua hatua ya kuita ofisa wa polisi, wakaja wakafungua wenyewe. Ndio kitu tukajionea kwamba ameaga. Na godoro yake imeungua, lakini haikuungua yote, lakini imeungua katikati.
Tukio hili limewaacha wengi na maswali chungu tele. Godoro alimokuwa akitumia marehemu linasemekana kuchomeka sehemu kidogo, na ni vipi marehemu alitoka kitandani mwake hadi mwili wake kupatikana kando ya choo? Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kutegua kitendawili cha mauti ya afisa wa polisi aliyehudumu Kiembeni Mombasa chini ya mwaka mmoja. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.